Hello majirani, leo nitaelekezeni namna ya kutengeneza juisi fresh tamu sana. Kama mnavyoona, hayo ndo matunda ambayo nitayatumia katika hii juice. Utayamenya vizuri, yani utatoa maganda. Baada ya hapo utakatakata vipande vidogodogo, and then kwenye blender lako utaanza. Nimeanza na mananasi, nikaweka na carrot na tangawizi. Nita blend vizuri, afu kama una beseni pembeni ama bakuli utaweka ule mchanganyiko kwenye bakuli, afu tena utablend maembe, pia kuna carrot hapo pamoja na tangawizi, alafu utaweka tena kwenye bakuli lako pembeni. Utachanganyia tu vyote kwa pamoja. Baada ya hapo sasa mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo, utakuwa ni mzito mzito kama mnavyoona hapo. Unaweza kama unataka uwe mwepesi, unaweza ukaongezea maji. Unaongezea maji kiasi chako mwenyewe. Utakuwa unaongezea huku unachanganya, unaangalia uzito na pia usipoteze ile ladha sana. Hello majirani, leo nitaelekezeni namna ya kutengeneza juisi fresh tamu sana. Kama mnavyoona, hayo ndo matunda ambayo nitayatumia katika hii juice. Utayamenya vizuri, yani utatoa maganda. Baada ya hapo utakatakata vipande vidogodogo, and then kwenye blender lako utaanza. Nimeanza na mananasi, nikaweka na carrot na tangawizi. Nita blend vizuri, afu kama una beseni pembeni ama bakuli utaweka ule mchanganyiko kwenye bakuli, alafu tena utablend maembe, pia kuna carrot hapo pamoja na tangawizi, alafu utaweka tena kwenye bakuli lako pembeni. Utachanganyia tu vyote kwa pamoja. Baada ya hapo sasa mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo, utakuwa ni mzito mzito kama mnavyoona hapo. Unaweza kama unataka uwe mwepesi, unaweza ukaongezea maji. Unaongezea maji kiasi chako mwenyewe. Utakuwa unaongezea huku unachanganya, unaangalia uzito na pia usipoteze ile ladha sana.